Naitwa Pastor Daniel Mgogo na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Okay, Feruzi, kipindi ambacho nyinyi mnafanya mziki ilikuwa msanii kutoboa ni kipaji. Umeona, na wasanii mlikuwa wengi, huyu anafanya vizuri, anafanya vizuri na industry ilikuwa na wabeba wote. Lakini ukiangalia game ya saizi unaona kabisa industry imewachagua watu. Unafikiri kwa nini inatokea?
Ndio hivyo, muziki ulishatengenezwa propaganda, hizo propaganda zilishatengenezwa muda mrefu kutengenezwa kwamba wasanii tu wawe wawili tu, Alikiba na Diamond Tanzania. Ni kitu ambacho pia kiwezekani, ni kushusha muziki kwenda chini. Mimi sioni kama unanyanyua muziki kuupeleka juu. Umeona, kwa sababu ukiangalia hata hapo Nigeria una wasanii zaidi hata wangapi? Almost wasanii zaidi hata 50 kwenda mbele wanajulikana, wote ni mastaa na kila mtu anafanya ana hit kwa time yake. Hakuna muziki wa kusema eti kuwe kuna wasanii wawili tu Tanzania, eti kwenye nchi kuna wasanii wawili tu. Hizo ni propaganda zitengenezwa na ni propaganda za ya watu walikuwa na maslahi yao binafsi, umeona? Na inachangia kuua hata vipaji vya wasanii wengine wadogo, kwa sababu msanii mwingine mdogo anaona nitatoka vipi kama wasanii washakuwa ni wawili tu watatu. Ilikuwa ni Alikiba na Diamond. Iwe Harmonize mwenyewe ni kwa sababu tu kutokana na hizo collaboration baada ya kutoka WCB na kama anakaa ameingia hapo katikati, naona kuna wasanii kama watatu sasa hivi. Umeona? Lakini zote hizo unaweza kusema ni propaganda ambazo mwisho wa siku ndo zinaleta ma teams nini mambo mengi, umeona bwana. Lakini hivyo yani.
Unafikiri nini kifanyike Feruzi ili tuondoe mfumo sasa, urudi ule mfumo wa zamani kwamba msanii mwenye kipaji industry na msupport, sio kusupport watu wawili tu? Unafikiri nini kifanyike?
Siku zote yani inatakiwa yani kwanza wale watu yani ile nini sasa ile kile kiini kile, umeona, ndio kifanye kazi. Yani wa industry watu, kuna wale wadau wako wanaweza kubadilisha muziki, kuchange muziki. Kuna watu ambao wanaweza kubadilisha muziki, washabiki wanaweza kubadilisha muziki. Ma DJs wanaocheza ngoma, umeona bwana, wanajua wanacheza ngoma za aina gani. Ma DJs wenyewe wana matimu sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo unakuta yani muziki unakuwa una wakati mgumu, umeona bwana. Tuache masuala ya teams, tuangalie muziki mzuri uko wapi, tusupport kama washabiki wana support muziki mzuri. Unaona juzi hapo kulikuwa na watu wana complain bwana, mnaimba nyimbo za matusi nini, lakini angalia nyimbo tumetoa na kina Rosta, nyimbo haina tusi hata moja. Umeona? Ni nyimbo ambayo inaeleweka. Kwa hiyo vitu kama hivyo wasanii wabadilike, umeona bwana? Waachane na masuala ya mateams nini, umeona? Na kama hivyo wanavyosema DJs nao waachane na masuala ya mateams, umeona? Kuna yani sehemu nyingi promoters, sijui wadau wa kila aina. Kwa hiyo sasa wanatakiwa wajue kwamba bwana muziki hauwezi kuwa na wasanii wawili, umeona? Alafu mwisho wa siku pia sisi ni binadamu, umeona bwana, huwezi kutegemea kwamba bwana eti mtu fulani ndo atakuwa yeah, hamna kitu kama hicho. Mungu ndo anayepanga kila kitu. Kwa hiyo tuwape nafasi kama tulivyopewa nafasi sisi. Kuna wasanii wengine nyuma wanakuja, wanatakiwa wapewe nafasi na wenyewe waonekane, isiwe tu yani watu wameng'ang'ania siku zote tu ni wao wao, kwamba eti tuna claim kwamba hamna mtu anaweza kukaa namba moja maisha yote. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe sasa ndo tuifanyie kazi na tuachane na masuala ya kusema kwamba eti tuwasupport wasanii wawili tu au wasanii watatu tu. Umeona, au kuna matimu. Sioni kama kuna Nigeria kuna timu eti kuna timu Davido au si kuna timu Wizkid, au watu wana support, au labda Marekani unaona hivyo kuna timu Kanye West sijui, au labda kuna timu Nicki Minaj. Hamna vitu kama hivyo. Sisi wabongo ndio tunafanya vitu ambavyo haeleweki eleweki na tunaushusha muziki wetu kwenda chini, sababu mwisho wa siku baada ya watu kufocus na muziki kuna ingia na chuki ndani yake. Mwisho wa siku mtu anataka muziki mzuri anaweza si support kwa sababu ya chuki tu. Umeona bwana. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay, pengine Feruzi, kutokana na hizi timu ambazo zimetengenezwa, ukionekana umekaa upande wa mtu fulani, mtu mwingine tena anakuletea chuki kwamba Feruzi kwa upande fulani. Kuna namna yote ambayo imekunyima labda kufanya kazi na mtu, labda msanii akataka afanye collaboration nayo Feruzi kaogopa kwamba nikifanya naye sasa huu kazi huyu mwingine atachukia.
Mimi uzuri wangu mimi I don't care, mimi nipo flexible sana kwa sababu mimi kwanza mimi ni legend. Umeona, hawa wote ni wadogo zangu. Sio siwezi mimi kumind kusema kwamba eti bwana fulani mimi hata ni mind, hata kini mind mimi hakuna chochote ambacho nitakachochukua kwa sababu mimi nimeshafanya vitu vyangu vyote. Umeona, mimi msanii akinishirikisha naona ni respect, nitaimba naye, nitaangalia ile nyimbo bwana, okay, ina relate na mimi, tunaweza tukafanya kitu basi. Yeye mwingine atakaye mind ata mind kimpango wake, atakuwa anajipotezea yeye mwenyewe kwa sababu kuanza kuimba na mimi tayari ni legacy Wasanii wangapi ambao wanatamani kuimba na mimi, ambao walikuwa wakinisikia wakati wanaimba, kabla hawajaimba walikuwa wananisikia mimi wakiwa shule, wengine wanachora mistari yangu. So kuimba na mimi ni unakuwa proud, umeona bwana. Inakuwa ni lazima unatengeneza legacy. So haya masuala ya mateam sijui mimi nini, wao kama labda wanaangalia hivyo hivyo, labda mimi siwezi kuangalia hivyo kwa sababu kwamba bwana nikiimba na mtu fulani labda fulani atani mind. Hapana, mimi naangalia nafasi yangu, na mimi mara nyingi wanaangalia washabiki kwamba washabiki niwapelekee kile kitu ambacho kinahitajika kufanyika.
Okay, mziki umekuwa na fitina kubwa sana. Pengine Feruzi ushafanyiwa hata fitina ile, mzee wangu nazama jukwani ile, mtu anakuzima sauti kwa kutumia kipapai. Ishawahi kutokea hiyo?
Hiyo sijawahi kutokea, kuzima sauti sijawahi kutokea, haijawahi kutokea, lakini fitna zinakuwepo, fitna za aina nyingi. Watu wanaweza kukubomoa, watu wanaweza kukuchafua tu, wakakuongelea rumors za uongo, wakakuchafua tu, ili tu uonekane wewe kwamba basi umeharibikiwa au huwezi kufanya tena muziki. Hizi zote zinakuwa ni fitna tu, kama unavyoona kwenye mpira au na vitu vingine au kazi kwenye ofisi zingine, kama kwenye kazi zingine.
Okay, mimi nataka sasa tuizungumzie ngoma ya uliopiga chorus, ngoma ya kina Rostam hii hapa. Utunzi fulani hivyo kina Rostam, utunzi fulani unazama kwenye siasa, ukisikiliza unagundua kabisa unagusa mifumo, na tunafahamu matatizo ambayo alimkuta Roma hadi yuko nje ya nchi. Feruzi, kuogopa kusimama pale au uliona kwamba ni wadogo zangu, hebu tu nifanye, lakini da naogopa?
Yani ni kama unavyosema, kwanza nimeona ni wadogo zangu na vile vile wamenipa respect kuikaa kwenye ule wimbo, na vile vile mimi nilicho focus sana ni kwamba wasanii, washabiki kwanza, washabiki hata watu ambao wapo kwenye system najua kuna washabiki wangu. Umeona, washabiki wangu wapo na siku zote wao wanampenda Feruzi tu kwamba bwana Feruzi okay ameapia. So mimi sikutaka kuangalia sana kwenye aim ya nyimbo kwamba vipi labda nitakuwa nimelenga au vipi, kwa sababu mimi nimeitwa pale kama mwalikwa, mgeni mwalikwa. Umeona bwana brother, tunaomba utusimamie ili swala hili hapa. Na mimi nikaangalia kuna basi wacha nipige chorus moja ambayo ipo general, ndio maana kuna chorus yangu mimi haipo kwamba imefungamana sehemu yoyote. Umeona ipo general, najaribu kuongea na mama, kumuelezea mama atufute machozi, mama tunamwangalia yeye, mama turudishie tabasamu, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilicho focus kwanza nikaangalia kwamba okay, hawa jamaa wadogo zangu wameniita kwenye hii track, umeona, afu ni track kubwa, alafu kingine vile vile hawa ni watu wakubwa tayari, wanajulikana na impact kubwa, na washabiki wao ambao washabiki pia nao wanatamani siku moja wasikie Rostam na Feruzi. Umeona? Na vile vile mimi hapa na washabiki wangu ambao wamenimiss kwa muda mrefu wanatakiwa kunisikia. Nikaona hii pia ni nafasi ambayo washabiki wangu naweza nikawadedicate wakasikia kama Feruzi yupo. Kwa hiyo nilicho focus zaidi ni kwamba ku play ile part yangu ambayo nimepewa. Lakini hivyo vitu vingine, unajua hivyo vitu vinajulikana, hata washabiki wenyewe wanajua miziki yangu mimi ni miziki ya aina gani, huwa naimba vitu gani. Kwa hiyo hata jamaa walivyofikiria kuniita mimi tayari walishafikiria vitu kama hivyo. Kuna labda Kize tukumweka pale kwa sababu kuna kitu fulani kama kihuzuni fulani unakisikia pale. Na ndo mimi nilicho kinote kutoka kwao, nikaona hao wanataka kitu fulani kama cha feelings fulani na huzuni, na mimi ni kweli natakiwa nikifanye hicho kitu.
Okay, tukiachana labda pengine na chorus, verses za ndani kule kuna namna yote ambavyo umehusika kuchora ama ni chorus tu ulihusika kuandika chorus?
Mimi ni chorus tu. Verse nilikuta nyimbo tayari imeshaingizwa yote. Kwa hiyo mimi nikuja tu kumalizia chorus.
Okay, mimi naamini Feruzi ni mwandishi mzuri sana. Hakuna msanii yote mkubwa pengine ushaimwandikia ngoma yake na mpaka sasa amepiga kimya, hajataka kumpa respect Feruzi kwamba hii ngoma aliandika Feruzi.
Kwamba
Hakuna mtu yote ushaimwandikia ngoma msanii yote yule mkubwa saizi anawika pengine, lakini hakutaka kutoa respect kwamba hii ngoma ameandika Feruzi. Kuna msanii yote mkubwa ushaimwandikia ngoma?
bwana hiyo hayo mazozo hayo matatizo sasa yote.
Unaogopa mzee wangu?
Hayo tuache, nitatafuta interview zingine zitakuja hapo za ugomvi sasa.
Okay, sasa Feruzi, hatuwezi kuacha kuzungumzia game jinsi ambavyo imekuwa ikiendelea sasa, sababu nyinyi ni ma legend, sawa? Kama tumezungumza hapa nyuma, umesema industry hizi inawashape wasanii watatu tu, japo msanii watatu Harmonize ndo amekuwa ameongezeka. Unapofanya interview, unapoenda kuna interview, unasikia watu wanakuuliza kuhusu masuala ya Diamond, masuala ya Harmonize, masuala ya Alikiba. Kuna namna yote ambayo inakukata kwamba kwa nini mimi Feruzi na mambo mengi ambayo natakiwa nizungumze na ulizo maswali ya mtu mwingine?
Mimi ni msanii, lazima uulizwe vitu kama hivyo vya wasanii wenzako, kwa sababu nipo ndani ya industry na hao ni vijana ambao wanafanya vizuri kiukweli, kwa upande mmoja au mwingine wanafanya vizuri. Kwa hiyo lazima nikutane nao maswali, kwa sababu mimi nimeanza muziki since 1998, tangu 98, na hizi ups and downs nakutana nazo. Washapita, hebu fikiria tangu 98 washapita wasanii wangapi mpaka sasa hivi.
Wasanii wengi sana ambao wameshapita walishavuma, wakasema bwana Feruzi tena hutokuwepo, hao bwana huyu ndo star, yani wanapotea, sisi tunaendelea kubaki pale pale. Umeona, kwa sababu tupo kwenye rotation. Umeona, na huu ni mzunguko, hamna mtu ambaye anaweza akawa juu siku zote. Umeona, hicho kitu inabidi ukifahamu. Mwanamuziki huwezi kuwa juu siku zote, lakini unaweza ukapanda ukashuka, yani hivyo, sababu ndo lifestyle yetu, ndo maisha yetu. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti kwamba eti nikiuliza swali la Diamond linaweza likanikata au la Harmonize. Mimi naona ni okay, kwa sababu labda ningeuliziwa mtu labda wa mitishamba huko wapo wapi huko akasema sema mbona I relate na mimi. Lakini wasanii maswali yao yana relate na mimi, na mimi ni msanii, kwa hiyo sioni kitu cha tofauti labda au cha ajabu.
Okay, ushindani wa wadogo zako unaoneje? Unawabeba kimziki ama unatafutia tu fan base ya kuzungumzia kwenye mitandao, jinsi unavyoona katika jicho la kisanii?
Ushindani bwana, unajua una nini kwenye ushindani kuna mambo mengi, umeona bwana eh? Ya, kama hivyo kuna watu wanataka wanapata trend, umeona bwana eh? Lakini sasa unaangalia ushindani unakuja mwisho wa siku unakuja kudondokea wapi, unakuja kuishia wapi, umeona eh? Kwa hiyo wajaribu kuangalia ushindani wao upo vipi, kwa sababu katika mziki pia mashindano lazima yawepo, kama mpira vile. Lazima kuwe na challenge, lazima mshindane, competition lazima ziwepo, na ndio mziki unazidi kuwa mzuri, kwa sababu kuna competition. Lakini sasa mashindano yasiwe kama labda tena ndio ikaita sasa upersonal, ikaingia personal life sasa. Yaani mashindano yao ya kisanaa tu, yasiingie kwenye personal life. Yakiingia kwenye personal life ndio inaleta matatizo sasa zaidi na zaidi, kama unavyokuwa mwisho wa siku tunapekana polisi nini nini na vitu vingine.
Okay, huo ni ushauri wa brother Feruzi, nadhani wahusika watakuwa wamesikia. Okay, tukizungumzia Feruzi, unaonekana kidogo kwenye show za mwanamuziki Diamond umekuwa ukiapia. Unamzungumziaje Diamond kwa jinsi ambavyo amejitoa, anaandaa shows, anakumbuka ma legend, unamzungumziaje?
Yeah, Diamond ni mtu yani naweza kusema yani ni mtu yani ambaye anaita revolution. Umeona, mapinduzi, kwa sababu kwanza msanii ambaye ana tour zake, ana radio, ana TV, umeona tunafanya shows kubwa, shows zinaonekana dunia nzima, wana promote vizuri, umeona bwana. Kwa hiyo yani naweza kusema yani mimi naweza kusema labda naweza kumpa props tu. Unaona eh? Unaona naweza kumpa props kwa sababu ukiangalia kwanza amefanya mapinduzi na moyo pia wa kumbukumbu wa imani, na watu ambao wanakaa nao washauri wake pia nahisi ni wazuri, wanamshauri vizuri, na ndio maana kuna hata matamasha yake asahau wasanii wa kitambo, anaona kabisa bwana hapa nipo na wadogo wenzangu, lakini lazima kuna watu wazima, lazima, kwa sababu shughuli yoyote lazima kuna watu wazima, hata birthday party ya mtoto, lakini mtu utashangaa watu wazima na wenyewe wapo pale. Hamna shughuli ambayo inakosa watu wazima. Shughuli inakosa watu wazima sio shughuli tena. Kwa hiyo anawashauri wazuri, na yeye mwenyewe ana moyo pia wa imani kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu anafikiria bwana wote okay, washikaji zangu, kuna brother zangu niwape riziki na wenyewe niwaite kwenye show hapa waonekane, hii vitu kama hivyo. Kwa hiyo is a nice guy.
Okay, msanii mkubwa kama Feruzi afu na legend kuonekana kuna matamasha ambayo ameandaliwa na msanii mwenzake kama Diamond Platnumz, ni jambo la respect kwanza pale Feruzi kuonekana ni umemheshimu yule dogo. Kwa jamaa mmoja nipiga naye story kwamba ma legend wakitoka kwenye show za wadogo anakataga, anasema dogo hawezi kunipandisha mimi kwenye show. Hii ina ukweli?
Ndio maana nasema yani mwisho wa siku yani sio kuna yani jela, sijui chuki kisha kuzidi mwisho wa siku inaweza kuwa ugonjwa. Umeona eh? Yani chuki ikizidi inakuwa ni ugonjwa. Alafu mwisho wa siku unaweza ukakosa hata vitu vizuri kwa sababu ya chuki. Umeona? So haina haja kuwekea na chuki. Yani cha muhimu ni kufanya tu competition, kwa sababu mwisho wa siku kama dogo ameamua kukuona brother bwana, nimwalike brother. Umeona bwana eh? Haina haja ya kusema kuweka chuki. Yani kama mtu akualike kwenye harusi yake, au kwenye sherehe yake, bwana nakukaribisha bwana, njoo uje pale, kutakuwa kuna vinywaji nini, na pale kutakuwa na watu tofauti nini, tutajichanganya, alafu useme mimi sitaki from nowhere. Hutaki kwa sababu gani? Umeona? Hutaki kwa nini? Ni chuki mwisho wa siku. Lakini sasa wasanii ndio nasema mwisho, kwa sababu wasanii tuna chuki za kupitiliza, tunachukiana sana kiasi kwamba ndo zinatufanya mpaka hata maisha yetu wa sometimes yanakuwa magumu, kwa sababu hata kukaa ile sehemu moja tu inakuwa ni ngumu kwa sababu ya chuki. So kujimix kwenye show inakuwa pia ni ngumu zaidi kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Okay, mimi naomba Feruzi tumalizie kwa hili afu turudi katika mambo ambayo yanamhusu Feruzi. Wape neno ambao watu ambao wameamua kuwabeba Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize. Wape neno ili wajaribu kuvunja huu mchezo, turudi katika ule mfumo ambao ulikuwa siku zote msanii mwenye kipaji industry na msupport.
Ya, ndio hivyo. Mimi nachoweza kusema ni kwamba yani sawa, kwa sababu kila mtu ana kila mwamba ngoma huvutia Upande wake, umeona bwana. Kwa hiyo sasa wao watakuwa kama wadau watakuwa kwa kimaslahi zaidi, umeona, kwa sababu ni kimaslahi zaidi, wanataka wasanii wao wawe top on any full time always wawe top, lakini ni kitu kwamba kwanza ni kitu ambacho hakiwezekani wasanii kuwa top muda wote. Alafu pia kingine lazima waangalie pia kupeana nafasi kwenye mziki, lazima kuna kupeana nafasi, kuna kupeana time. Ndio maana kuta wasanii wa Nigeria au Marekani wanapeana nafasi, mtu mwenzake anaweza kama ametoa album, mtu akasikilizia, sijui kwanza mwanangu ipoe afu na mimi nitoe. Na hata zamani sisi tulikuwa tunafanya album hiyo, unaenda kwa mdosi pale, mama anakuambia sasa hivi kuna album ya fulani bwana, subiri kwanza hii kipoa tunakuja kutoa. Sio ile fujo sasa inakuwa yani ile huyu katoa, huyu mwingine anamletea fitina, mwenzake anamfunike huyu, yani ile inakuwa hamna mifumo, alafu tunakuwa kama ni nyumba moja lakini hatuna mawasiliano. Umeona? So wanatakiwa wajue kwamba tuwape nafasi pia wasanii wengine, na vile vile tuking'ang'ania sana kuna vitu tukivitengeneza, tukiving'ang'ania hivi vitu tunaua vipaji, tunaua mziki. Kwa sababu sisi tunachoangalia sio kumkuza msanii mmoja, wasanii sisi tunataka tukuze kipaji kwa pamoja, kipaji chote kwa pamoja. Kuna wasanii undergrounds wengi upcoming wanaimba ni balaa kabisa, sema hawapati hizo chance.
Okay, huo ni ujumbe mzito kutoka kwa brother Feruzi. Sasa turudi, unafahamu Feruzi, ile ngoma yako ya barua, kuna baadhi ya watu mpaka leo wanaamini kwamba Feruzi ndio yule jamaa ambaye alikuwa ametoswa na yule mwanamke analia. Hebu elezee kidogo ngoma yako hiyo ili watu ambao walikuwa bado wanaamini hivyo wajaribu kuamini jinsi utunzi, idea ilikuwaje mpaka mkaandike ile ngoma.
Barua. Ya barua ni ngoma ambayo yani ilikuwepo, ilishaandikwa, walishaandika Daz Nundaz kwanza, ilikuwa ni barua, lakini barua fulani ya kwenda kwenye maofisi, mataasisi na vitu vingine. Lakini kipindi hicho mimi niko skuli. So nilivyorudi nikaangalia ile script, nikasema okay, script ni nzuri but mimi nitaibadilisha, yani title nzuri, nikachukua title ya barua nikaibadilisha, ndo nikaandika ile barua ya mapenzi, tukashirikiana na kina Daz Baba. Kwa hiyo ni mziki ambao ulikuwa kama nasema ni feelings tu, kwa sababu ukiangalia pia nimeandika tukiwa tupo shule.
Sio kama ni jambo ambalo labda Feruzi ulishuhudia kwamba kuna mtu imemtokea, kumbe ilikuwa ni feelings tu.
Ya ni feelings ambao vitu vingine pia vinatokea unaviona, kwa sababu pia kuacha yani mwanaume kuacha na mwanamke, hivi vitu vipo, yani ndio maisha, ndio lifestyle ya kila siku, hivyo vitu vipo kuachana.
Okay, tumepiga stori nyingi sana na Feruzi na naomba tumalizie kwa hili. Feruzi atuelezee ujio wa kazi yake mpya, pengine kama iko karibuni, kwa sababu ngoma ambayo amefanya chorus kwenye nyimbo ya Lost Time imefanya vizuri na ipo kwenye trending, inaonyesha jinsi gani mashabiki ambavyo wamekuwa wakimkumbuka na wakitamani. Feruzi, kupitia ngoma kina Lost Time iko trend namba 1, umeshaona kiu ya mashabiki zako kwamba bado wanataka mziki mtamu kutoka kwa Feruzi. Lipi la kuambia, labda kuna ujio wengine wa kazi mpya?
Ya ndio hivyo.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.